Mheshimiwa, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna tatizo gani? Kuna nini mheshimiwa pande zetu hizi?
Ala, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mimi bwana niko barabarani. Uelekeo wangu na kwenda hospitali Mloganzila. Kule kuna kaka yangu, ndugu yetu, mpenzi wetu, shekhe wetu, bwana Sande Manara, mchezaji mpira wa zamani sana, amecheza mpira nchi kwa mafanikio makubwa sana, amecheza mpaka Ulaya. Kwa yule mtu ni mwanachama mwenzetu wa klabu yetu ya Saigoni na ni mpenzi wetu katika jumuiya ya maridhiano na amani. Sasa amepata na madhila ya kuumwa, yuko hospitali, ndio nakwenda kumuona sasa.
Mheshimiwa, pole sana.
Asante.
Kwa mutaza huo tunamuomba mwenyekiti tuambatane naye kwenda kumsalimia na sisi huyo mgonjwa. Tafadhali tunakuomba fuatana na sisi. Ngoja nimuombe radhi kwanza. Mheshimiwa, tafadhali tunaomba tuambatane na wewe.
Wallahi mimi nimekuridhia, kama usafiri wako umejaa utapanda kwenye usafiri wangu ili twende, kwa sababu kumuona mgonjwa kuna fadhila kubwa. Kumuona mgonjwa ni jambo kubwa mno ambalo fadhila zake alipata kuzifanya mtu mmoja tu kwa siku moja, akawa amepata faida kubwa kuliko watu wengine wote. Aliulizwa sahaba wa Mtume Abubakari radhiallahu anhu, alikuwa kwenye kikao, akapata kuwauliza, hivi nani leo tangu ameamka amekwenda kumuona mgonjwa, amekwenda kuhudhuria maziko, yani maswali kama manne hivi. Abubakari akawa yote ameyajibu, mmoja wapo likiwa hili la kumuona mgonjwa. Kwa hiyo twende ukamuone na wewe mgonjwa, umsalimie na wewe uchukue pepo yako insha Allah.
Asante. Mheshimiwa mtazamaji wa Saadat TV, ambatana mimi mpaka sehemu ya husika, sehemu ya tukio, tukamsalimia mgonjwa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Bwana, nafurahi kwanza kuja kuona ndugu zangu kutelea.
Ndio, ndio.
Nafurahi sana mazingira yetu kama mnavyoona jinsi yalivyo sana.
Watu wako wa Saigoni, watu wako wa jumuiya ya maridhiano.
Saigon wamekuja wengi sana bwana.
Leo Sheikh alikupigia simu Alhaji Musa Salum.
Ndio. Alinipigia bwana.
Mlikuwepo wakati tunazungumza?
Ndio kaniambia.
Ah, leta habari zake.
Akaeleza kwa jamaa. Mimi nataka nisifie tu mazingira haya, kusema kweli hayana mwenzio.
Ndio.
Katika Afrika Mashariki na Kati hapa hospitali kama hii kwanza haipo.
Ndio.
Unaona bwana, hivi hapa tupata bahati hawa viongozi wetu wamefikisha mahala kusema kweli tujivunie.
Ndio. Allahu Akbar.
Watu hawaielewi tu hiyo Mloganzila, lakini Mloganzila katika Afrika Mashariki na Kati hamna kitu kama hiki.
Ndio.
Huyu Profesa Janabi bwana anafanya kazi kubwa sana kwa kweli, sio ya kawaida uzuri wake, na tunashangaa watu kuona vitu vizuri Tanzania hatutaki kuvitukuza, tunatukuza vitu vya wenzetu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Huduma nzuri. Bwana we.
Sasa hivi imefika wakati Tanzania, jamani, tujivunie vitu vyetu hapa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Malawi, Zambia, Komoro, Seychelles, sijui Zimbabwe, hamna kitu kama hiki hapa bwana.
Allahu Akbar.
Leo mtu anatoka hapa anakwenda India, anakwenda Pakistani, anakwenda wapi kutafuta tiba, wakati tiba tunayo hapa hapa, tena mabingwa wapo hapa.
Allahu Akbar. Mabingwa wapo.
Bwana, imefika wakati tubadilike jamani, mazingira kama mnavyoona ya kwetu.
Tupende vya kwetu.
Utapata hapa mazingira kama haya. Ekari ziangalie hapo zimekaa bure, na ngojea tuweke unit mbalimbali tu.
Wala si uongo.
Tuwasifie sana marais wetu wote wa awamu zote sita.
Kabisa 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 kabisa.
Bwana, kuanzia Nyerere kafanya yake, nani kaja Ali Hassan Mwinyi kafanya yake, Kikwete kafanya yake, bwana Mkapa kafanya yake, Magufuli kafanya yake, na Mama Samia Suluhu kafanya kwake makubwa sana.
Kabisa. Magufuli kafanya yake na anafanya ya kwake.
Bwana, haya ni mambo ya kujivunia jamani, tusirudi nyuma katika kutukuza mali zetu.
Allahu Akbar.
Tukaachia siri mbaya watu wetu kama sisi hatufai, hatufai. Vizazi vyetu vile vinajua kama sisi hatufai tu, hatufai. Kwa wakati sasa hivi tubadilike.
Yaani kama nimekuelewa, kama unaweza kufanya nguvu nyingi kwa ajili ya kuponda kitu, bado unaweza ukageuza hizo hizo nguvu kwa ajili ya kukisifia kitu na kukielezea kilivyo.
Ndio, siona kama hivi bwana.
Kweli, kweli.
Nimefanyia operation juzi, jana natembea.
Na Allahu Akbar.
Wallahi lazim. Nimefanyia operation juzi asubuhi, mara nikamwambia bwana simama, nimesimama na picha ushahidi nazo hapo.
Allahu Akbar. Juzi.
Bwana, sasa hii ni bidii yangu mimi kufanya mazoezi tu.
Wewe sasa.
Kufanya mazoezi. Na nashukuru Mungu watu wamekuwa wakarimu kupindukia. Hapa ninapata tenda 25 wanakuja kuniuliza kwa siku.
Allah, Allahu Akbar, Allah.
Wa unit mbalimbali toka asubuhi wahudumu wa hospitali.
Wahudumu wa hospitali.
Jambo hapa lazima nisifie nzuri.
Lazima tusifie tu jambo la kushukuru sana.
Wallahi. Tena niwashukuru viongozi na niwasifie sana.
Bana sisi, mimi nimetoka kwa viongozi wetu wa taifa, Sheikh Alhadi Musa Salum alikupigia simu akaniambia bwana usiache kwenda kumuona, yeye anasafiri anaondoka.
Ndio. Ndio, yes. Ndio hapo sahihi.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya salamu zake kukupa pole.
Asante.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania iko na wewe bega kwa bega.
Asante bwana, shukuru.
Kwenye machungu yako yote, maumivu yako yote, tunakuombea.
Sawa.
Tunakuombea wewe, tunawaombea vijana, tunaombea familia, iwape subira kipindi hiki cha mauguzi yako, lakini Allah akuwezeshe uweze kupona haraka.
Amina, amina, amina.
Tunakuombea sana. Kwa jinsi ulivyonisimulia, nimepata matumaini kwamba unapona haraka.
Sana.
Hilo ndio tunachokitaka, na alhamdulillah umethibitisha hospitali zetu sasa hivi zinafanya vizuri.
Sana.
Basi jambo la kushukuru, na naamini ndugu zako wa Saigoni hizi taarifa watazifurahia sana.
Na yo, sana. Na wote bwana, wote wamenipa pole ndugu zangu sana.
Nimeongea asubuhi, nimeongea na Mkamba mwana, akaniambia bwana, mimi niko mbali huko ndo nakwenda nyumbani, lakini tungekwenda wote hivyo wangekuwa wengi hapo nje hapo.
Sana kabisa. Sana.
Inshallah kesho wakipata muda wanaweza wakaja.
Najua bwana sana. Sawa bwana, shukuru.
Zaidi kama hiyo anavyosema Jumatatu na wenyewe utatuona biidhnillah.
Asante,
Lakini kubwa tumekuja kukupa pole na tunakuombea utoke hapa haraka sana sana.
asante. Asante jamani, asanteni sana.
Basi nakushukuru sana, salamu zako zimefika na mimi nitawaambia yote.
Jazakallahu kheri, jazakallahu kheri, asante. Asante. Asante bwana, shukuru bwana.
Pole sana mzazi wangu, asante, asante,
Asante bwana, shukuru bwana. Asante.
Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV, tumeshafika hospitali.
asante.
Tuko na mwenyekiti, lakini pia tuko na makamu mwenyekiti, lakini pia tuko na mgonjwa. Kama unavyoona hapa na mazungumzo, umesikia yale yaliyozungumzwa na umesikia mzee wetu jinsi alivyokuwa anazungumza. Lakini hayuko peke yake, yuko na wajukuu zake hao. Mtazamaji wangu, umeona hao wajukuu zake? Wapo hao unapowaona. Kwa hiyo mambo mazuri kweli kweli, hospitali yetu ya Tanzania ya Mloganzila inakuwa kwa kishindo mno. Tunampenda sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunampenda mno na kazi iendelee.
Kazi inaenda.